Mwenyekiti wa baraza la madiwani katika baraza la mji Wete, Zulfa Abdalla Saidi, amesema baraza hilo lina mkakati madhubuti wa kuhakikisha inawasaidia watoto wenye mahitaji maalum wakiwemo wenye ulemavu kupata haki stahiki, kwani nao wana mchango mkubwa kwa maendeleo ya taifa. Mwenyekiti huyo ametoa kauli hiyo wakati wa kukabidhi vigari mwendo viwili kwa watoto wa mzee Saleh Juma Saleh wanaoishi katika shehia ya Kinyasini, wilaya ya Wete, Pemba, kwa ajili ya kuwasaidia kutembea. Amesema nia ya serikali ni kuona kuwa watoto hao wanafanya shughuli zao binafsi kama walivyo watoto wengine, zikiwemo za kupata haki yao ya msingi ya elimu na kuweza kushiriki kwenye harakati nyingine za kijamii.
Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunamshukuru tena aliyetuwezesha kufika hapa ili kuja kuwaona watoto hao, kuonana nao na kuweza kuwasaidia angalau vigari viwili kwa kuanzia. Lakini nataka niwaambie kwanza, imani yetu kubwa si kuwasaidia hichi tu, huu ni mwanzo, yako mengine ambayo tunaweza kuwasaidia.
Naye mkurugenzi wa baraza la mji Wete, Salma Abu Hamad, amesema pamoja na kuhakikisha kuwa mji unakuwa katika mazingira safi na salama, pia amekuwa wakielekeza michango yao katika masuala ya kijamii ili kuhakikisha zinaishi katika ustawi bora.
Kwa pamoja tumeamua kwa maksudi kwa ajili ya kusaidia vifaa hivi ambavyo tumevipata, baadaye mwenyekiti atawakabidhi, ili kwa maksudi mazima ya kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa na wao wanapata kufaidika na suala zima la elimu, kama ambavyo tunafahamu kwamba elimu ni wajibu kwa kila mmoja wetu kuweza kuipata bila ya kujali kwamba huyu yupo katika hali gani au maumbile gani.
Kwa upande wake, mzee Saleh Juma Saleh ambaye ni baba wa familia ya watoto hao ameeleza kufurahishwa na kitendo cha kupatiwa msaada huo, kwani utawasaidia watoto hao kupata mahitaji stahiki kama watoto wengine.
Wenzetu mkifika kutufariji kama hali kama hii, pia twazidi kufarijika tukiona kwamba Uislamu kwa jumla kwanza watuonelea huruma, kwanza wajua kama hii ni kadari ya Mungu.
Watoto sita hawa wenye ulemavu wa viungo huko Kinyasini, Pemba, wamekuwa wakikosa huduma muhimu ikiwemo kusoma kutokana na kushindwa kutembea kwa kutokuwa na visaidizi. Mimi ni Is-haka Mohammed na hili ni Jicho Letu TV.